Jerusalem until you receive the power from on high. Blessed be the name.
Nataka kuleta neno la Bwana asubuhi ya leo. Nimeongea kuhusu the light of the word of God, lakini nataka kunena asubuhi ya leo kitu tofauti ya kwamba the dangerous things you must avoid in life. Mambo fulani unastahili kuepukana nayo kwa maisha. Bible says in the book of Deuteronomy, I'm starting from there, in the book of Deuteronomy chapter number 8 verses number 1. Deuteronomy 8 verse number 1. Deuteronomy chapter number 8 and verses number 1. The Bible says, be careful to follow every command I'm giving you today, so that you may live and increase and may enter and possess the land that the Lord promised on oath to your forefathers. Remember, be careful. In other words, anasema mambo haya uiangalie kwa makini sana. Those are some things that you must take care. Mambo haya unayosikia leo, ama mambo haya ninayowaletea siku ya leo, ya kwamba mambo haya you be very careful, ili ya kwamba uweze kuishi. Bwana Yesu atukuzwe. Haya ni mambo yale inanenwa ambayo inaweza kusaidia wewe kuishi. Be very careful. Be very careful. Ya kwamba mambo haya uiangalie, so that you may go and you may enter, that you may possess, you may increase. Haya ni mambo unapaswa kuiangalia sana sana. Failure ya mambo hayo, unapokosa kuiangalia, unapokosa kuifahamu, kuiangalia vizuri, you might not go, you might not possess, you might not overcome. Kwa hivyo mambo haya unastahili kuiangalia sana. Bible inasema kwamba remember how the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years to humble you and to test you in order to know what was in your heart and mind. Huyu ni Mungu ananena, anasema ndugu zanguni, kumbukeni baba zenu waliotembea kule jangwani kwa miaka 40. Watu hao waliteseka in the wilderness ili Mungu angalie mioyo yao. So God was to test their hearts. Bwana Yesu atukuzwe sana. Si kusema Mungu hangetoa Waisraeli kutoka Misri mara moja awaingishe Kanaani, hapana. Lakini aliwatembeza miaka 40 jangwani so that he may test their heart and their mind. Ninaomba siku ya leo ya kwamba pengine Mungu ameachilia ugonjwa huu wa corona so that he may test your heart, he may test your mind, aone kana kwamba utamuacha. But I declare today in the name of the Lord ya kwamba tushike mambo haya. Bwana atakapotujaribu ya kwamba we shall remain, utainua macho yetu mbele zake, we shall say Lord, mioyo yetu ingali inakupenda. Kumbukeni mambo hayo, walifanywa hivyo ili the Lord to test their hearts. Let's continue. Bible inasema number 3, he humbled you, causing you to hunger and to feed, and then feeding you with manna, which neither you nor your fathers had known, to teach you that Man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. This is the word of God. Bwana Yesu atukuzwe sana. Blessed be the name of the Lord. Mambo haya yote Mungu alifanyia Waisraeli so that he may humble them, ili Mungu awanyenyekeshe. Walitembea jangwani ili kwamba wanyenyekeshwe. But I remember my topic, the dangerous things you must avoid in your life. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mambo yale hatari unastahili kuepukana nayo. Blessed be the name of the Lord. Bible says, so that you may go, you live and you multiply. You go in and you take possessions. Haya ni mambo tunastahili kuiangalia. Ikiwa tutaingia ndani, tutamiliki, tutashinda na tutaongezeka. Lazima tuangalie mambo haya keenly. Na mimi nataka kuongea mambo yale you must avoid in your life. You must avoid in life. Na nasema hivi, met in the life of the church. Nasema hata katika ni kanisani, iwe ni katika jamii, iwe ni katika maisha yako. Na ninataka kuhandle number 1, inaitwa kushiba. Ambia rafiki yako kushiba. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kushiba, kushiba, kushiba. Mtu yoyote akishiba. Waisraeli waliambiwa mtaingia nchi hiyo, mtamiliki nchi hiyo, mtafanya mambo yote, lakini waliambiwa angalieni sana msiwahi kushiba. Verse number 6. Verse number 6. The Bible says, observe the commands of the Lord your God, walking in his ways and revering him. Bible says, for the Lord your God is bringing you into a good land, a land with streams and pools of water, with springs flowing in the valleys and hills, a land with wheat and berry, vines and fig trees, pomegranates, olive oil and honey. A land where bread will not be scarce and will lack nothing. A land where the rocks are iron and you can dig copper out of the hills. Let's go. Very important. Let's read together. Let's go. 1, 2, 3. When you have eaten and you are satisfied. Tuangalie King James inasemaje? When you have eaten and you are satisfied. When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee. New King James. Thank you, Lord. Kushiba. When you have eaten and are full, then you shall bless the Lord your God for the good land which he has given you. Huyu ni Mungu ananenea Waisraeli. Tunaongea kuhusu the dangerous things you must avoid in life. Liambiwa nchi hiyo mtapelekwa, iliyo na matunda, iliyo na maziwa, iliyo na nyama, ina mito mtalima, na mambo mengi mtafanya, manyumba mtajenga, mtaenea sana. Akaambiwa na mtakula na mtashiba. Lakini anasema mtakaposhiba mumtukuzeni Bwana. Na leo hii Ninaongea kuhusu shida moja ya maisha ya mwanadamu yoyote, ni shida ya kushiba. The moment you have eaten and you are full,
There's a big problem. A very big problem. Let's go to verse number 12. Verse 12. I'm just reading the phone and then we go. Reach when you have eaten and are full, and have built beautiful houses and dwell in them. And when you have herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied. When your heart is lifted up, and you forgot the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt from the house of bondage, who led you through that great and terrible wilderness, in which were furious serpents and scorpions, thirsty land where there was no water, who brought water for you out of the filthy rock. Let's go. Who fed you in wilderness with manna, which your fathers did not know, that he might humble you and that he might test you to do good in the end. I'm talking hatari moja unastahili kuepukana nayo, hatari ya kushiba. Hatari ya kushiba. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu yoyote akishiba, mtu yoyote akishiba, ukikula chakula na ushibe. And I pray kanisa la Bwana tusifike kiwango cha kushiba. When people have eaten and they are full, Bible inasema watu hawa walimsahau Mungu. Lakini Mungu alikuwa ananena ya kwamba mtakapoingia nchi hiyo, mtakapobarikiwa sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hata sasa anasema Mungu kwa sababu atatuokoa na ugonjwa wa corona, tusije tukashiba mbele za Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Praise the name of the Lord. Mtu aliyeshiba, mtu akiwa ameshiba, anaongea venye anataka. Hatari moja kubwa dunia hii nimewahi ona ni wakati mtu ameshiba. Mwanaume akishiba, awe ako na pesa na alikuwa ameoa, anasema mke wangu sio wa level yangu, mke wangu hajasoma, mke wangu si mrembo. Shida si pesa, ziko na shida, ni kushiba, ameshiba. Si Bwana utusaidie tusije tukashiba mbele zako kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mama akishiba, any woman akishiba, akula vizuri ashibe, anasema hata mimi ninajiweza, siwezi shindwa na tumbo yangu na tumbo ya mtoto wangu. Ukiangalia mwanamke huyo ni kushiba, ameshiba. Si Bwana tuondolee habari ya kushiba maishani kwa jina la Bwana, ya kwamba every day we need the Lord our God. Bwana Yesu atukuzwe sana. Watu hawa wakishiba, I will show you what they did. Mtu yoyote akishiba, iwe ni kushiba kwa tumbo, iwe ni kushiba kwa account, hana udhamani wa Mungu, hadhamini Mungu tena. Akaunti yangu inaweza nipeleka Aga Khan Hospital, akaunti yangu inaweza nipeleka Nairobi Women, what have you, kwa sababu ameshiba, hana the fear and the reverence of God. I want to challenge the Church of Jesus Christ. I want to challenge the Church of Jesus Christ. Ni sawa, there is corona and there is what have you that we know in the world. But the Bible says the name of Jesus Christ. The name of Jesus is the name above every other name.
So the name of Jesus, by the mention of the name of the Lord, every disease must bow to the name of the Lord. Let's go into the book of 2 Corinthians. We see, tunaongea kuhusu hatari moja wapo ya kushiba maishani. Chapter number 10, 1 Corinthians 10. 1 Corinthians, let's start from verses, I think verses number, we go verses number 7, but you can start from verses number 1. Let's go first. 1 Corinthians 10, let's go to 7. Bible inasema kwamba, and do not become idolaters, as were some of them, as it is written, the people sat down to eat and drink and rose up to pray. Let's go. No, let us commit sexual immoralities, as some of did. In one day, 23,000 fell. Let's go. No, let us tempt Christ, as some of them also tempted and were destroyed by serpents. Let's go. No complain, as some of them also complained and were destroyed by the destroyer. Let's start from verse number 1. Verse 1, let's go. For I do not want you to be ignorant of the fact. So this is the fact. This is the... When you hear somebody say it's a fact, it's the truth. That is how it is. We should not be ignorant of the fact, brothers, that our forefathers were all under the cloud and that they were all passed through the sea. Let's go. They were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. They all ate the same spiritual food and drank the same spiritual drink. For they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ. Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered over the desert. Now, these things occurred as examples to keep us from setting our hearts on evil things as they did. Now, the children of Israel, the Apostle Paul was recording the story ambayo tumesoma in Deuteronomy chapter number 8. Ndugu zanguni, ya kwamba watu hawa wa Israeli walilishwa, wakanyweshwa, wakavalishwa, nguo zao hazikulaluka. Watu hawa waliona miujiza. Lakini shida mojawapo yao ni kushiba, walishiba. Na neno la Bwana anasema wa Korintho, Paulo ananena ya kwamba ndugu zanguni, mambo haya yameandikwa so that we may learn from them. Bwana Yesu atukuzwe sana. When you see the Bible says this is the fact ya kwamba hawa Waisraeli walishiba, walikula wakashiba vizuri. Bible inasema wakainuka wakaanza kuimba. Walipoimba wakajiingiza katika kuabudu miungu. Jambo la pili, watu hawa walienenda to the next level. They committed sexual immoralities kwa sababu wajamaa hawa walishiba. Bwana Yesu atukuzwe. No, mambo haya yameandikwa so that wewe na mimi usijifunze kwa mambo hayo. Nimesoma neno hili, nimeangalia kwa makini sana ya kwamba wapendwa, tusiwahi kushiba mbele za Bwana. Mama yangu aliniambia, wahona ndukonie Ngai nda. How many they remember the words of their mother like that? Ndukonie Ngai ke? Usionyeshe Mungu tumbo. The moment you are full, kama huko umeambiwa na mama yako, nimekuambia, usiwahi onyesha Mungu tumbo. Anytime mtu yoyote akishiba, mtu yoyote akishiba. Today tunaongea mambo ya watoto, habari ya the early pregnancies na what have you. The greatest cause ni kwa sababu ya kushiba.
Kushiba. You cannot commit sexual immoralities if you are hungry. Blessed be the name of the Lord. Watoto hawa hakuna kazi wanafanya, either ni homework wanafanya na wanamaliza mapema mapema. Kwa sababu ya kushiba wanaingia katika immoralities. Kanisa likishiba, kanisa likikula vizuri, washirika washibe, wanaondoa the spiritual aspects of God, wanaingisha now the knowledge. Mungu nisaidie nisiwahi kushiba. Bwana Yesu atukuzwe sana. Why? Our knowledge is limited. Akili zetu is limited. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwani pastor anasema nini leo? Pastor anasema usiwahi kushiba. Mtu akishiba anaongea venye anataka. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sijui kama umeona hata msichana wa kazi ukimwajiri kwako kwa nyumba, atoke umemtoa Geshagi kule mashinani, Sogonoi, kule chini kabisa. Huyo mtoto hajawahi funga nywele inaitwa wivu, ana wamahota view. Anakuja hapa Nairobi, anakula blue band, analala vizuri, anaishi maisha mazuri, mwili wake unainuka, nywele inatengenezwa. The same same girl uliyemtoa mashinani Sogonoi anakushika, anakujishikia kiuno, anakuambia hata mimi ni mwanamke kama wewe. There is no difference between me and you. Shida ya msichana huyo si kwamba hakusoma, shida yake ni kushiba, ameshiba. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna watu wakishiba kanisani, they criticize the pastor, they talk anyhow. Watu wakishiba wanauliza, huko Jiro kuna kuwaga na security? Huko Jiro kuna kuwaga na nini? Do you have security in Jiro? Bwana Yesu atukuzwe sana. They ask you, where is Jiro in the map of Kenya? Anasahau alibarikiwa, Bwana akamuinua. Aliposhiba, Bwana Yesu atukuzwe sana. Nimeona watu walioshiba, waliobarikiwa hapa kanisani, wakaombewa, pastor akanena mambo, akawasaidia, wakashikwa kwa harusi na what have you. Unakuta mama anakuja kwa ofisi, anaambia pastor, hii tumeamua tumetoka hiyo kanisa yenu. Kwa hivyo sasa imekuwa kanisa yetu. Wakati tulikuwa tunakuombea, siku ile tulikaa kwa ofisi na wazee, tukasema tukupatie gift ya kwamba tukusaidie katika marriage yako. Wakati tulimobilize kanisa mzima ya kwamba Saturday mtu asiende anywhere yote, ya kwamba tukuje kwa harusi yako, tukakuibia, tukarukisha wewe juu, tukakufanya mambo yote. Sasa kanisa hilo limekuwa kanisa letu, sio kanisa lako, kwa sababu umeshiba. Si Mungu atuokoe na pepo ya kushiba kwa jina la Yesu. Anytime mtu yoyote akishiba anaweza fanya vituko. Bwana Yesu atukuze sana. Sijui kama unaelewa venye nasema. Mwanaume akishiba anasema nitafute mtu mwingine wa kukula mali. Mmewahi kusikia wanaume wakishiba venye wanaongea? They can talk anyhow kwa sababu ameshiba. Si useme Mungu nisaidie nisiwahi kushiba kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. And let me tell you, anybody, hata Pastor Gikiru anaweza shiba. Bwana Yesu atukuzwe sana. Pastor Gikiru anaweza fanya nini? Anaweza shiba. Nobody. Usiseme ati mimi nimefikisha. Hapana. Nimeona kuna mtu ameshiba mpaka akiwa na miaka 70. Mwanaume anashiba na miaka 70. Anaambia mke wake toka kwenda, nilete wengine wadogo wadogo watakao nishughulikia na water view. Shida sio lolote lile, ni kushiba. Mwanaume ameshiba. Mama anaweza shiba hata yeye. Anaweza fika to a level aseme siwezi kaa na mwanaume anayenitumatuma, anayeniambia hivi na hivi. Shida yako si kwamba wewe si mwanamke, shida yako ni kushiba, umeshiba. Neno la Bwana limesema kwa tulisoma scripture inayosema the scriptures is the breath of God. It is good in correction. Na leo collection ambayo nimekuletea asubuhi ya leo, usiwahi kushiba kwa maisha kwa jina la Yesu.
Usiwahi kushiba kwa jina la Bwana. Wapendwa, ninaomba Bwana atawabariki kweli kweli. Mtaendesha magari makubwa, mtajenga, sio nyumba ni manyumba mtajenga. Lakini Bwana atakapotubariki zaidi ya kwamba tusiwahi kushiba kwa jina la Bwana, tutasema Jehova, ingawa umebariki na nyumba kule Kitisuru, umenibariki na ingine Muthaiga, ni gari na kuhitaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna mtu unaona kama amekasirika, ukiona amekasirika alikuwa karibu kushiba, lakini sasa neno la Mungu lasema watu hawa walishiba, they committed sin. They committed. Mtu akishiba, mtu akishiba. When you see, even in the politics, I'm saying anybody anaweza shiba. Nimesema even the pastor anaweza shiba, mzazi anaweza shiba, anybody anaweza shiba, isn't it? You see also in the politics world, in the political world. Are you getting me now? Now I'm saying like this, anybody, either mwanasiasa, either familia, hata mtoto wako anaweza shiba. Anaweza fanya nini? Anaweza shiba. Houses. Blessed be the name of the Lord. Lakini watu wakipata manyumba, watu wakipata kile kingine, there is a high possibility wanashiba mbele za Bwana. The dangers of eating and becoming full, number one, people become idol worshippers, idolaters. Idolaters. They worship idols kwa sababu wameshiba. Mtu akiwa ameshiba anaabudu mali zake na vitu vyake kwa sababu umeshiba. Niko na mali, niko na kile kingine. Bible says they become idolaters. Verse number 7. They became idolaters. Those people. Number 2, walipo shida nyingine ya kushiba ambayo inaonekana waziwazi, they forget God. Mtu anamsahau Mungu. Mtu anamsahau Mungu. Wakati umeshiba, wakati familia imeshiba, there is a high possibility ya kwamba wanasahau Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. We say in the book of Deuteronomy, those are very, very important commands that you should remember them. When you forget your God, unaposahau Mungu. People forget God in many ways. When wakati wanashiba, wanasahau Mungu. Hapana, friji yetu imejaa chakula. Kuna pesa hapo kwa counter yetu kwa nyumba. There is some thousand there. There is something. So even the time to say, let us seek God. Mtu ameshiba anasahau Mungu. Wapendwa, usiwahi shiba umsahau Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wakati watoto wetu watafaulu vizuri sana na waendelee na wafaulu, wafanye harusi nzuri, tusikie wamefaulu, wamekubalika dunia mzima. Wapendwa, tusije tukajipiga kifua tumsahau Mungu. Wacheni bado tulie na tuliitie jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. When people wanaposhiba wanasahau Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mtu anasahau Mungu. Unakuta yule dada aliyekuwa anaimba kwa praise, aliyekuwa hapa anakuja kesha ya praise, anakuja choir practice, wakati anapata mchumba ameoleka, sasa anasahau. Anasema gift yangu ilikwisha. Let me ask you, my dear brother and my sister, do you want to tell me your partner alikuja kumaliza your gift? I don't want dinner dancer. Nakuuliza na heshima, wakati Mungu alikupatia mume, akakupa mke kanisani, do you want to tell me ulikuwa unaimba kwa praise, ulikuwa unaingia kwa choir kwa sababu ya mume, kwa sababu ya mke, and the moment ulipompata unasahau Mungu? Now you are too busy. Umepata mtoto mmoja, you are too busy. Mtoto wako now she is so precious to you, she is so important to you, you cannot do anything in church. Ni hatari ya kuonyeshana unaendelea kushiba. Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu yangu, dada yangu, usiwahi kushiba mbele za Mungu. Usiwahi kushiba, ndũkanahũne.